E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kunako mchezaji Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka pamoja na waajiri wake Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana kunako msimu uliomalizika, yani msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo ameweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kuweza kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Chama ameweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kuweza kumaliza katika nafasi ya pili ya ligi kuu ya NBC sambamba akishirikiana na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba. Lakini Chama mchango wake ni katika kutengeneza nafasi za magoli, yani assist. Ukiangalia Chama ndiye mchezaji ambaye ametengeneza nafasi nyingi za magoli kunako ligi kuu ya NBC kuliko mchezaji yeyote, akitoa assist 15 na ameweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka cha ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Alikadhalika Chama amefunga mabao 5 kunako ligi ya mabingwa barani Afrika katika michezo ambayo amecheza kuanzia hatua ya makundi akiwa na wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Chama ameweza kuzua taharuki. Hii ni mara baada ya mchezaji huyu kuweza kugoma kusafiri na timu kuelekea katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2023 2024. Mpaka sasa tunavyoongea, timu ya soka ya Simba iko nchini Uturuki wakijiandaa na msimu mpya 2023 2024. Lakini mchezaji Chama aliweza kuibua sitofahamu. Hii ni kutokana na mchezaji huyu kuomba kuboreshewa mkataba wake na maslahi binafsi kwa kile kinachodaiwa kwamba Chama ameweza kupata timu ambayo huenda ikampa maslahi makubwa kuliko yale ambayo anayapata akiwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na habari nyingi zilikuwa zikisema kwamba mchezaji huyu amebakiza nusu msimu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu alijiunga na wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili msimu wa mwaka 2022 2021 akitokea katika klabu ya soka ya RS Berkane ya pale nchini Morocco. Kwa hiyo vyanzo vingi viliripoti kwamba wakati mchezaji huyu anajiunga na wekundu wa Msimbazi alisaini kandarasi ya kuitumikia Simba miaka miwili. Kwa hiyo kwa sasa itakuwa amebakiza nusu msimu kuweza kumaliza mkataba wake na wekundu wa Msimbazi. Sasa habari zikufikie ni kwamba kutoka kwa meneja wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameweza kuthibitisha kwamba mwamba mchezaji Clatous Chama, kipenzi cha wanamsimbazi, mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa akiwa na jezi ya Simba, basi bado yupo sana Msimbazi. Na habari zikufikie ni kwamba mabosi wa wekundu wa Msimbazi wameweza kusawazisha mambo na mchezaji huyu Chama ameweza kuridhishwa na kile ambacho Simba wameweza kukiamua. Kwa hiyo kwa sasa mchezaji huyu safari ya kuelekea nchini Uturuki itaanza siku ya leo kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyanzo vingi, ambapo inaripotiwa kwamba mchezaji huyu tayari ameshaboreshewa mkataba wake na maslahi binafsi. Kwa hiyo tayari yu tayari kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kule nchini Uturuki. Sasa kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Ahmed Ally ameweza kulithibitisha hili kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kwa upande mwingine ameweza kufunga maneno mazito yanayosema hivi: kumekuwa na sitofahamu kuhusu mkataba wa Mwamba wa Lusaka kiasi cha kuzua taharuki miongoni mwa mashabiki wetu. Taarifa ni kwamba Chama bado ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja hadi 2024. Hatujapokea ofa kutoka kwa klabu yoyote ikihitaji kumnunua Chama na wala hatujapokea maombi ya mchezaji kutaka kuvunja mkataba. Mchezaji yeyote ambaye tunamhitaji atabaki kuitumikia Simba kulingana na mahitaji ya mkataba wetu. Huyo ni Ahmed Ally akithibitisha kwamba Chama bado ana mkataba na wekundu wa Msimbazi na mkataba wake ambao uliosalia na wekundu ni mwaka mmoja. Kwa hiyo kama bado Simba inamhitaji haiko tayari kumuuza. Kwa hiyo kwa sasa kilichopo ni Chama kwenda kuutumikia mkataba wake ambao umesalia kwa sasa wa mwaka mmoja. Za ndani kabisa ni kwamba Chama yu tayari kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuelekea, yu tayari kuondoka nchini Tanzania na kuelekea katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya kwenda kuungana na wachezaji wengine. Kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, kama unamkubali Chama, bonyeza like katika video hii, na kama umefurahia taarifa za Chama kurejea katika kikosi, bonyeza like katika video hii. Asante, bye bye.